Yaani umeme wangeacha.
Majanga ya aina hii hutokea wakati wowote, hali inayopaswa kuwa kichocheo cha kuwapo kwa namna ya kujiandaa, kuanzia katika kuzuia, kuyakabili na hata yakitokea basi kuwapo na namna ya kupata pa kuanzia. Hata hivyo, uwezo mdogo katika vifaa na changamoto za miundombinu ni mambo yanayozungumzwa na wananchi kila matukio ya moto yanapotokea. Kukosekana kwa mifumo ya uhakika ya ujazaji maji kwenye magari, lakini vifaa vya kuweza kukabili moto katika mazingira yanayokuwa na changamoto nyingi ni kilio cha muda, na hata katika tukio hili yamejitokeza.
Sasa mimi nikawa najiuliza kwenye kichwa, kwa mambo ya kisasa na ya kidunia, mbona kuna zile fire tunaona kwenye filamu zinakuwa na nani, na ngazi kama vile wanavyotengeza nguzo za umeme, inakuwa inafanya lifti inaenda. Kwa hiyo fire zile za juu hazipo, mimi sielewi. Inatakiwa fire zile za juu zingekuwa zinakuja inasimama inafanya ngazi, wanazima kwa juu. Alafu nchi za wenzetu kunakuwa mpaka na helikopta au ndege zina matenki ya maji. Kwa hiyo naomba serikali basi ingejitahidi basi vitu kama hivyo, ikawa na helikopta za kuzima na ndege za kuzima na hizo fire za nani, kwa sababu nimeenda kulala nyumbani, nimefika nyumbani saa 5 usiku, nimelala mpaka saa hizi nakuja saa 7, moto bado unawaka.
Mpaka imefikia stage kama hii, basi tuko nyuma, kwa sababu fire kama yatoke pale fire ikachukue maji airport ni kitu ambacho lossless. Kwa hiyo naomba kwanza serikali itolee macho swala kama hili.
Kuungua moto kwa soko kongwe la Kariakoo ni dhahiri kumetoa funzo. Kupitia waziri wa nchi anayesimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Ummy Mwalimu, serikali imeagiza ujenzi wa miundombinu ya kukabili majanga ya moto katika maeneo ya vituo vya mabasi pamoja na masoko, maeneo ambayo yana idadi kubwa ya watu, lakini uwekezaji mkubwa umefanyika.
Masoko yote yanayomilikiwa na halmashauri zetu, hususan masoko makubwa, stendi zetu zote ambazo zinamilikiwa na halmashauri zetu, tutahakikisha zinakuwa na visima vya maji ili kuweza pia kukabiliana na majanga haya ya moto mara kwa mara.
Kindunda Athman ni mtaalam na mshauri wa kukabili moto. Anasema uwepo wa mfumo wa uzimaji moto katika maeneo kama hayo na miji ni jambo jema, lakini usimamizi wa kuhakikisha mifumo hiyo ipo tayari muda wote ndio hasa la kuzingatia.
Ni wakati sasa tuanze kwa kuanza kuziweka, lakini pia tutengeze mfumo mzuri ambao utaweza kuzisimamia hizo hydrant ziweze kufanya kazi, kwa sababu unapozungumzia hydrant unazungumzia pampu ya kusukuma maji, kwa sababu hydrant haiwezi kuwepo bila kusukuma maji. Lakini kwa mazingira haya, unajua tunaweza tukaanza na center. Zipo hizo center zilizokuambia za zamani, kwa mfano kama Kinondoni, tuhakikishe kwamba si yapo mabomba ya DAWASCO ambayo yana pressure kubwa, tuhakikishe bwana kuna sehemu fulani maji yapo. Twende wilaya nyingine tuhakikishe yapo. Tukianzia hivyo, baadaye ile network itaanza kukua kidogo kidogo. Lakini kwanza kabisa tuhakikishe kila wilaya, tuanze kwa ngazi ya wilaya, lazima kuwe na hydrant.
Elimu kwa wananchi juu ya kukabiliana na matukio ya moto katika hatua za awali ni jambo lingine la msingi ambalo nguvu kubwa kwa sasa inapaswa kuelekezwa. Kwa mujibu wa Kindunda, endapo moto utaweza kudhibitiwa unapoanza, uwezekano wa kuleta athari kubwa ni mdogo. Kufuatia tukio la kuungua moto soko kuu la Kariakoo, sasa wafanyabiashara watalazimika kusubiri uchunguzi wa tume iliyoundwa na serikali ili kubaini chanzo na hasara ya moto huo, ikiwemo uhakiki wa usalama wa jengo lenyewe endapo litafaa kwa matumizi ama la. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika,